Bana, moja kati ya story ambayo ilikuwa inazungumzwa sana na watu wengi ni kuhusiana na RAYVANNY Vanny Boy kujiondoa kwenye record label ya WASAFI. Lakini hiki ambacho kimeweza kutokea nimeona nikusogezee hapa ili na wewe uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa. RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kufanya kama kile ambacho alikuwa anakifanya HARMONIZE kipindi ambacho alikuwa anataka kujiondoa pale kwenye lebo ya WCB. Sasa RAYVANNY amefuta bwana. Tunajua msanii akiwa kwenye lebo anakuwa signed under record label pale anakuwa ameandika hivyo. Sasa RAYVANNY ameweza kufuta na amebakiza vitu kama hivi, kabakiza jina lake ambalo ni Chui, lakini pia kabakiza CEO wa NLM Music ya Next Level Music. Umenielewa bana? Ni moja kati ya jambo ambalo limewashtua mashabiki wengi sana, lakini pia RAYVANNY kabakiza kitu kingine ambacho kinasomeka ni BET Awards winner. Tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushinda tuzo ya BET hapa Tanzania. So swali kubwa limekuwa ni kwamba RAYVANNY kajiondoa kwenye lebo ya WCB. Tunakumbuka lile sakata ambalo lilikuwa linazungumziwa kwamba RAYVANNY baada ya kufungua lebo yake bana anataka naye kuondoka, stories zikawa nyingi, lakini Diamond Platnumz akawa hataki kuweka wazi haya mambo, lakini sasa hizi tunaona haya mambo yanatokea kwa chini chini sana. Ni moja kati ya jambo ambalo limeweza kuwashtua watu wengi, na mimi nikasema hapana, acha nikwambie hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana. Ni moja kati ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba Vanny Boy ameweza kutoa signed under a record label ya WCB na sasa amebakia kama Next Level. Ni jambo ambalo limeweza kutoa maswali na kila mmoja anajiuliza ni kweli RAYVANNY atakuwa amejiondoa kwenye lebo ya WCB, na kama kajiondoa ni kitu gani haswa ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo tulikuwa tunalisikia mwanzoni, lakini kwa sasa linaonekana kama ni jambo halisi ambalo linaenda kutokea. Baada ya RAYVANNY kufungua Next Level Music, kuna vitu vingi sana viliweza kutokea. Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria pale, na baada ya kuhudhuria pale tulimuona akizungumza kwamba kuna baadhi ya watu wamechukua wasanii, lakini baada ya kuwachukua hao wasanii wanashindwa kuwakuza, na hiki alikuwa anakizungumzia kwa upande wa pili wa HARMONIZE. Lakini sasa inaonekana haya ambayo yanaendelea kwa sasa kwa RAYVANNY yanaweza yakawa ni mambo ambayo ni mazito sana kwenye record label nzima ya WCB baada ya RAYVANNY kuweza kubadilisha hiki ambacho amekibadilisha. Ni jambo ambalo limewashtua kiukweli mashabiki wengi wa RAYVANNY. Kwa takwimu hizi ambazo zinaonekana kwa sasa, kuna asilimia kubwa sana za RAYVANNY kuwa amejiondoa kwenye lebo nzima ya WCB, na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba RAYVANNY anaweza akawa amekamilisha zile pesa ambazo tulikuwa tunaambiwa kwamba RAYVANNY anatakiwa kulipa pesa kiasi fulani na vitu kama hivyo. Sasa inawezekana kalipa hayo mabilioni ambayo tuliambiwa kwamba RAYVANNY anapaswa kulipa, au kuna kitu gani haswa hapo ambacho kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba RAYVANNY Vanny Boy kaweza kufuta hiko ambacho kilikuwa kama signed under record label ya WCB na sasa yuko kama Next Level Music. Niambie kwenye sehemu ya comment. Lakini pia hii ni interview ambayo alifanya RAYVANNY kabla hajaondoka kwenye lebo hiyo, na alikuwa na Diamond Platnumz.
Kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine walioko mtaani. Leo inaweza kuwa na shoot wewe hapo, lakini pengine kuna mdogo wako ambaye ana kipaji. Unaona, kupitia Next Level akafika mbali. Yes. Eneo hili bado halijaanza kazi, Mr. Nasib. Eneo hili bado halijaanza kazi na ni makosa kwa kweli kuwasha kifaa chochote humu ndani. Kisheria, sitaki barua zije zinidondokee kesho asubuhi. Kwa kazi haijaanza, leo tunaonyesha tu eneo ambalo tunafanyia kazi. Still kuna vitu ambavyo tunaviongeza. Ila naahidi kwamba mawe yatatoka humu mengi sana. Laiza yuko hapa, akiwepo huyo, hakuna kilichoharibika. Niko na bwana Kim Kendo, mnayemuona pale, si Alshabab, ni ndugu yetu. Yes,
Mzee wa chunko.
Mtoto wetu wa Morogoro, kijana wetu.
yes.
Kwa
Yes, the digital guy.
watu ambao ngoja hii watu wanashindwa kuelewa.
Nategemea nyimbo za msanii wangu ziende.
Wait, let the mic tufanye close up.
Kim, kwa watu wasiomjua Kim ndio manager digital department wa WCB ambaye ndio hapo. Kwa watu ambao wanatoka Morogoro kama wanafuatilia mziki wa zamani, baba yake marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa MC Ndolo. Kwa hiyo nilikuwa naingia naye kwenye mashindano ya kurap mwenzio miaka hiyo ya zamani.
Watu hawajui shughuli yako kwenye issue ya kurap boss.
Enzi ya Morogoro hiyo. Yeah, Morogoro hiyo ni mwaka 94.
Ambapo kulikuwa na Fresh XC, MC Ndolo, wakati huo unaitwa OG, Original Gangster.
Usichukue maiki mtu hajalapu boy.
Unaelewa bwana?
Afro kama sio kwa Afro lile original.
Hapo kama lote, afu tukaunda kundi linaitwa Watukutu. Umeelewa bwana, Morogoro, na ambao watu ambao walitu influence Morogoro katika mziki ni babake na Kim ambaye ni marehemu, alikuwa anaitwa MC Ndolo. Watu wa Morogoro watakuwa wanajua vizuri zaidi. Kwa hiyo Kim, mziki huko ndani ya damu. Karibu sana Kim kwenye Wasafi na usiondoke.
Tunawakilisha Morogoro. Yeye alisema kwamba alikuwa na rap na mimi nataka kurap. We songa, we songa mbele, songa yawezi kaa chonjo sambaa ya mjomba.
Aya.
Tale square wala sichoki, waji wangu mi pasipoti, ubongo visa, nani apita mapinduzi ya CCM.
Aya.
Nimekipenda alichokifanya Bostari ni kama alichokifanya RAYVANNY. Hajataka maneno, ameweka kitu watu
Naomba Jeff nikalishie mbunge.
Bwana, kwa kitu ambacho cha mziki.
Twende international.
Kwa kitu ambacho
Wewe twende wewe kizungu sasa, nataka kizungu.
You know what?
Kizungu.
Thug 'em, fuck 'em, love 'em, leave 'em, 'cause I don't fucking need 'em. Take 'em out the hood, keep it looking good, but I don't fucking feed 'em. What?
Hizi ni product za Morogoro na niendelee nikiwa kama mbunge kutoka Morogoro na mzao wa Morogoro. Wasafi nyingi ni ya Morogoro. Na juzi tumepata mzao mwingine wa Morogoro, basi ni Morogoro tu. Na niwaambie wananchi wangu wa Morogoro, kuna kijiji changu kimoja kinaitwa Nyange, kipo katika kata ya Kinole ambapo ni ipo Morogoro.
Ah, amekuja Morogoro mwingine.
Ah, wewe.
Kuna Morogoro mwingine.
Morogoro huyu hapa mwingine.
Mnajiamini nini watu wa Morogoro?
Ila kuna kitu kimoja. Ah, kuna mmoja kutoka Morogoro.
Naona hii studio inaenda kikabila hii.
Ngoja bwana bakae. No, usisogee, usisogee.
Unaenda wapi bwana?
Usiondoke. Lakini huyu ndugu yetu wa Morogoro, ndugu Nyange, ana vesi yake moja ambayo ndo anaitegemea siku zote.
Kwenye rap.
Siku hizi naimba.
Anazo nyingi. Anazo nyingi. Wewe naye unapigaga hiyo moja.
Unajua mimi naweza sema mimi eti na verse moja, mimi na verse nyingi mimi. Na vitu vingi kwenye vichwa vimejaa tena sana.
Twende freestyle.
Nadhani unanijua ila unijui kwa mapana. Nimekaa, hebu kwanza nianze kusimama. Viti hapo maana unaonekana anachana. Nimevaa suti sio fulana.
Haya.
Wanasema eti mimi kuwa napenda wasichana, sio kweli sababu
Haya.
Haya, mbe Morogoro hapa na achane. Morogoro sisi tuna rap.
Sasa atachana vipi?
I'm a Motown pure. Kiniona mimi kama umeona Jack Kiwa.
Haya.
Lakini mimi ni mbele naye, sifa naye. Imefana sana hii studio ya RAYVANNY.
Haya.
Bana, congratulations sana kwa timu yote Wasafi na kila kitu. So happy to be here. Kama hivyo the next level.